Zingine nimekuongezea kijana. Hiyo nguo bado unafua? For the last 30 minutes umekuwa ukifua hii nguo.
Namalizia.
Mpaka saa hii unafua hiyo nguo for the last.
Namalizia, namalizia.
Hebu ni kama hiyo mikono yako haina nguvu. Hebu fua hizo nguo na za mtoto ufue zote. Na hizo panti zangu zote ufue. Ona venye unamwaga mwaga sabuni huku chini.
Nimemalizia mama. Eh, imemwagika.
Unaona mwaga mwaga sabuni chini sababu huo ununui, si ndio?
Hapana, sio hivyo, sio hivyo.
Huo ununui sabuni ndio maana unamwaga mwaga huku chini.
Hapana. Hapana, sino si mingi, sio.
Eh? Umezoea kuwa unanifulia nguo alafu unaacha huku na mastain stain. Panti zangu ufui zikuwe safi kijana. Nguo zangu.
Nitarekebisha, nitarekebisha mama.
Eh?
Usikuwe na hasira.
Kwa nini na eh?
Nitarekebisha.
Kwa nini napata stain stain?
Usikuwe na usikuwe hivyo mama.
Umeniharibia panti zangu zote kijana.
Nitarekebisha.
Umeniharibia zote. Hakuna hata moja ya kuvaa.
Panti tutanunua zingine.
Utanunua zingine, kuna pesa uko nazo. Na unajua sivai zenye zinauzwa huko kwa soko.
Ah.
Eh?
Tutatafuta pesa.
Utatafuta wapi na huo ufanyi kazi? Ama kwanza nimesikia fununu eti ya unatengeneza stima unapigwa. Hebu hiyo story hata hujaniambia yote.
Ni kuonewa, amenionea.
Hujaniambia yote.
Hiyo haiko sawa.
Amekuonea kwani ako na macho yako?
Haiko sawa.
Eh?
Hata landlord alikwambia iko sawa.
Ukimaliza hapo ukuje huku kwa nyumba unini uoshe vyombo na upike chakula. Alafu unipate huko bedroom uni massage.
Naharakisha.
Umesikia?
Naharakisha, namalizia, namalizia.
Eh? Eh?
Namalizia saa hii tu.
We. Hebu tusizoeane na sabuni yangu usimwaga mwage. Hebu niangalie nikiongea.
Nimekuangalia, nimekuangalia.
Eh? Nikikuongelesha usiangalie chini, unaniangalia mimi. Mimi ndo nakuongelesha. Umesikia?
Nimesikia, nimesikia, nimekusikia, nimekusikia.
Eh? Eh? We. Hii mikono yako iko na nguvu kweli?
Iko na nguvu, iko na nguvu.
Eh? Hebu fua kama mikono iko na nguvu kijana. Nimekupea 30 minutes, ukimaliza hapo unipate huko kwa. Yeah.
Nimesikia, nakupenda mama, nakupenda.
Eh? Eh.
Pesa niko nayo lakini kwa akili. Juzi nimeota nilikuwa nimekuwa wakili. Nikashinda kesi nikalipa milioni 2. Ah, leo makanika atanitambua. Hii inaingia kwa mbuti leo leo.
Wewe wochi wochi wochi. Wewe unakuanga aje bwana?
Wewe nilikwambia ukiingia hapa unaingia huku umetulia, si huku ya kelele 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 mingi.
Wewe nilikuwa nimetulia aje bwana? Ongea na huyu, ongea na huyu, nimeambiwa nimlete hapa.
Eh. Eh.
Free delivery.
Mario Kamwale.
Salama sana.
Eh, tunakuita nani?
Lini?
Leni. Leni kutoka wapi? Umekuja ukifuata nini na miaka yako ni ngapi? Eh, umekuja kutafuta nini huku MTAA KAAWA?
Nimekuja kwa bwanangu.
Eh?
Kwa bwanangu.
Kwa bwana yako? Bwana yako anaitwa nani?
Ni wakili.
Ai, wakili. Hatuna wakili kwa hii ploti.
Ako, si ni MTAA KAAWA?
Wewe labda unaongelea ile ploti ingine next, ile inazungwa ni yule sonja anaitwa Ole Musuti. Eh.
Hapana, ni hapa MTAA KAAWA.
Eh.
Eh.
Sasa huyo wakili wako hakuna wakili kwa hii ploti.
Hapana, si hapa ni MTAA KAAWA.
Eh, hapa ni MTAA KAAWA hujakosea.
Ehe.
Eh.
Ni hapa kuna mandevu ndevu, anapenda kuvaa suti sana.
Eh. Oh, nikala kajamaa kanapenda kuvaa suti.
Eh, yako.
Ai, sasa alikwambia ni wakili ama alikwambia hana akili?
Ni wakili.
Ai, kiale sawa sawa kabisa. Nyumba yake ni namba 4. Enda huko mtafute huko wakili ndindi.
Sawa.
Enda ukamuone huko, hata hiyo mambo sitaki kuongea.
Sawa, asante.
Eh, ai.
Wewe ni nini bwana? Si unilipe pesa yangu ndipo uende.
Eh.
Si nimekuambia unaenda kulipwa.
Nenda nilipo na nani wewe? Ufanya ama unajua naweza hata rudi na wewe.
Kwani nilikwambia unipeleke wapi?
Wewe usijai kuleta.
Wewe bwana, unashikashika bibi ya mtu aje wewe bana.
Si bibi ya mtu bwana, ni aje na si unilipe basi.
Kwanza unashika dem hivyo unamshika sababu ya 30 bob.
Si unilipe that.
30 bob.
Mimi hata naweza mbeba, acha kumshika, mimi naweza hata mbeba.
Sababu ya 30 bob. Huyu sasa, hebu kwanza hata punguza kisirani.
Si kisirani wewe ndio uko na hata laana.
Ukiangalia msingoja basi, relax. Wewe ukimwangalia vile ameumbwa, unaona kabisa huyu dem ni type yako.
Ni nini? Hii kazi ya NGO bwana. Kwani hii si free delivery?
Si ukuwe na heshima kidogo basi.
Basi si unilipe pesa mimi nirudi.
Unashikashika dem ya mtu alafu unataka sababu ya 60 bob na unapiga kelele tena kuliko kulikimbia.
Wewe acha hata kumshika. Mimi unajua naweza mbeba na nirudi na yeye. Unajua hata ile siku nyingine nilete yule ndio mwingine huku nilipe wewe.
Wacha kelele.
Wewe sasa unaninyang'anya pesa mimi. Unakauza hata mtu wa pikipiki. Ah, kama na unajua nitasema nilete hata ndio mwingine hapa wewe. Namwambia nilete ndio mwingine hapa.
Wako umekauswa?
Unajua nitaambia mandremu wake wote mimi huwa ananidanganya, ananyang'anya pesa yangu.
Hata nyumba alipangi.
Watu wa hii plot wanakuanga aje.
Sasa unakumbuka ile siku uliniletea kamnyweso yangu huku umeweka maji? Umelipizwa.
Jamaa anakuanga.
Hata mtu wa pikipiki amekauswa ni wakili. Ile mambo iko hapa MTAA KAAWA. Eh.
Oya mwanangu, inakuwaje kaka? Mi nipo Kenya huku, nipo Kenya. Si nilikwambia nimeenda Kenya kidogo isee. Nipo sehemu ambayo inaitwa Maua. Sasa kuna tunafanya fanya mambo hivi. Alafu nataka kuanza kuwafunza mziki. Unajua huku kidogo mziki unaleta challenge. Sawa basi, nitakupigia baadaye, tutazungumza. Rudi nyumbani, rudi nyumbani, wasalimie Maua, au waambie nishaoa. Mtaa Kawa ushanichanganya, wasichana wa Maua kanidanganya, nimeingia kwenye dimbi la mapenzi, nishakuwa chizi natafuna mizizi, maana mimi kapedo ama Kiba Junior. Haki ya Mungu, ai, haki ya Mungu, mziki jamani.
Hey. We, eti Kiba Junior enyewe.
Vipi, kwema?
Hey, uko na sauti. Nimesikia kama redio inaimba.
Asante, nashukuru.
Hey, nilikuwa nafikiria hata ni ufa.
Amna, mimi tu naimba imba mziki.
Uko na sauti ya kutoa nyoka pangoni.
Asante, lakini wewe mwenyewe una sauti, unakaa unaweza kuimba.
Ai, unajua mimi najaribu kuwa msanii lakini nashindwa.
Kuna ngoma unaijua, ngoma yoyote uniimbie kidogo nisikie kama
Mi nakuanga na msanii mmoja nimetambua Meru yote.
anaitwa nani?
Anaitwa Steven Cherulo.
Mhm.
Sijui kama umesikia, unajua ngoma yake imeenda East Africa.
Ipi hiyo?
Ile unajua ile inasemanga, unajua nasikia kama wewe si Meru, si ndio? Ile inasemanga sululu nkoma, sululu saitani.
Mimi ni Tanzania.
Unaelewa?
Ni kama naijua, nimeionaona TikTok.
Ai, jamani, hiyo wimbo.
Mm.
Hey, acha tu. Mimi ningetaka mfanye kolabo na yeye. Na ingekuwa ungepiga kolabo na yeye, ingekuwa East Africa juu nimesikia nyuko na sauti.
Sasa tatizo, unajua mi kutoka nimekuja Maua, mi napenda kuimba.
Eh.
Kama unavyo umenipata naimba imba.
Mm.
Shida ni studio. Nimejaribu sana kupata yani ile studio ambayo naweza nikarekodia ngoma, hamna kabisa.
Studio unashindwa na studio? Kuna studio mimi najua inaitangwa Maua Talanta Studio.
Hiyo nayo iko wapi?
Hai! Inaona iko hapo, unaona ukiingilia pesa ya Maua Primary utapata ki billboard kimeandikwa hapa Maua Talanta Studio. Yaani ukienda kwa hilo studio, yaani ni studio producer mwenyewe anakutolea ngoma mpaka unasikia ai, hapana.
Kwa hiyo lakini sio watapeli. Unajua studio nyingi unaingia watapeli, wanakuitisha pesa, unawapatia hela yako, ukienda kurekodi, unapata wanafanya kazi ya upuzi.
Ai, hapana, eti watapeli.
Mm.
Ah, na mimi nawajua ni watu wangu. Hata mimi nimepeleka wasanii kadhaa hapo wakapiga piga nini shughuli hapo, kama ile wimbo ya maisha ko maisha koma. Unajua vile inamaanisha?
Mm.
Yaani maisha kukauka.
Mi nina nyimbo nyingi.
Hai.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi ni tangu hata akisha msanii. Hiyo ndio hiyo jina ndio usanii lakini naitwa Kanana.
Lakini eh. Oh, Kanana.
Eh, lakini ukitaka kunitafuta kwenye mitandao nitafute Takisha KE. Lakini kwa nini? Kwa jina majina yangu ukweli naitangu ukweli Kanana. Sitakangi kuniranganya hapo.
Sasa sikiza, hivi inakuwaje tukienda studio sasa usikie mara Kanana, we na dada yangu mnafanana, eti wewe Kanana, mbona naona kaa unanidanganya, unakula maembe alafu nasikia huku kwenu Igembe, unapendaga sembe, chunga mama utakatwa na wembe.
Eh. Ai, hapana. Eh. Eh.
Nataka unipeleke studio, mi napenda mziki, haki ya Mungu, mi napenda mziki yani.
Wa. Kwani huku unaniimbia?
Sasa umeanza mambo gani tena? Twende studio.
Tufanye collab.
Ah, tunaenda studio kwanza. Na mi naangalia quality za studio.
Oh.
Kama studio ipo sawa, fresh tunafanya mziki.
Eh. Mhm.
Mi ni ndugu na Alikiba. Mi naitwa Kiba Junior.
Kiba Junior.
Yes.
Hai.
Eh,
Enyewe mnafanana.
ndugu yangu ule, mi ndio nimemfuata.
Haya. Na kwani familia yote iko na talanta ya kuimba?
Sisi ni wanamziki. Tunatingisha East Africa. Mi nataka nipatane na huyo msanii wako unayesema unamtambua huyo Cherulo.
Eh, Steven.
Eh.
Hey, hakuna msanii mwingine anatambulika. Kuna hata wengine neti sitaki kuwasema. Neti naona huyo ndio atakuwa size yako. Huyo ndio mtafanya na yeye collab.
Mm.
Eh, nyinyi mnaweza enda mbali sana, ni huyo ndio anakuanga the youngest.
Unajua imefika sehemu mi nataka sasa tufanye mziki, alafu nitafute mtu ambaye atani sponsor nifanye show, tufanye show.
Mm. Mm. Mm.
Unajua sasa lazima nishikane na wasanii kwanza wa Meru ndio tufanye mziki. Tukishafanya mziki sasa tunafanya show kwa sababu watu watakuwa wananitambua.
Wewe sasa unatafuta sponsor na uko na brother yako ni Alikiba.
Ah, sasa unajua yupo Tanzania.
Eh.
Mi nataka kuinua vijana wa hapa Kenya.
Mm.
Kimziki.
Wenyewe wewe una ukabila.
Ah, mimi sina ukabila. Mimi napenda sana Wakenya na ndio maana mimi nipo Kenya sasa hivi.
Chuki na ukabila
Hatutaki hata kamwe. Ah.
lazima tuungane, si ndio?
Sasa kujenga nchi hapo kwenye kujenga nchi yenu ya Kenya bwana, mimi najenga kwetu ujue.
Unajenga Meru.
Mimi najenga kwetu. Najenga Tanzania kwa Mama Samia.
Tuna kwa Mama Samia.
Eh.
Mimi sisi tunajenga Meru na Kenya yote.
Mm. Mm.
Mm.
Hey, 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 hey.
He.
Huku nasikia tu mnaimba sijui tujenge nchi yetu
Mm? Tie. Tusiwe na ukabila.
ina ukabila, eh?
Naishi, natumaini, najitolea daima mimi Mmeru, mimi Mmeru.
Natumaini daima Kenya, mimi Mumeru ika ya Allah.
Hakika ya Mera.
Hey, vipi kaka?
Eh?
Safi baba mwenye nyumba, shikamoo.
Uko mimi naweza shika yote, eh.
Eh?
Mm.
Nashika moyo yote yani naunganisha.
Eh?
Tulikuwa tunazungumza na huyu dada hapa mambo ya usanii kidogo.
Mm.
Mimi inanielemea hapa.
Nimesikia time nimeingia hapo nimesikia vile mmeimba.
Sijui studio, sijui. Mm.
So wewe ni msanii, uliniambia wewe ni msanii na mistari yako iko kamili kabisa.
Eh, mimi ni msanii. Mi hata freestyle napiga.
Eh?
Umemsikia aje?
Huyu jamaa kuna hiyo studio inaitangwa Maua Talanta.
Mm. Maua Talanta Studio.
Eh. Ah, wewe huyu ni CEO.
Vipi?
Sasa mnatafuta studio na unatafuta, eh?
Eh? Si ndio?
Eh, mimi natafuta studio, nataka kurekodi muziki.
Oh, uko na ngoma,
Nyingi zaidi, yani na nyimbo nyingi ujue.
eh?
Kutoka nimekuja ni kuimba tu kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini hamna studio, sijui studio.
Hapa tuko na studio kubwa sana bwana. Ni wewe usemi na wewe umwambie hata.
Unajua mimi kama si unaona imagine kujianga hapa inasaidia kukuwa na information mingi.
Mm. Eh.
Sasa kama nilikuwa nafikiria ni ufa ya Mama Takishi inalia hapa, kumbe ni mtu ako na sauti.
Sasa wewe kama unataka studio, umegonga ndipo, sasa umefika. Lazima wasikie ngoma zako, kama uko sawa tutajua uko sawa. Tutajua sauti hiyo yako kama unaifinya ama kuna kakitu umeweka hapa kwa mumero.
Eh.
Juu huwezi toa sauti hivyo inatoka sauti nyororo hivyo.
Sasa utanipanga pangaje sasa mambo ya studio?
Sasa mimi nitawasponsor vile mtaenda studio mrekodi ngoma, lakini kwanza mtalipa registration fee.
Mm.
Eh, hapo kuna kuanga na registration.
Registration fee nayo ni ya 15,000. Hiyo utanipatia niende kule studio nilipe, nipatiane. Hiyo si ya kulipa, niweze kukubaliwa sasa uimbe.
Ni ya kupatiana. Consultation.
Ni consultation fee,
Consolata, lile shirika la masista au?
Ah, ah, si.
si consolata, ni consultation fee.
Ah, wewe. Consultation.
Mm.
Oh, mtanielewesha tu huko tukishafika.
Wewe ukinipanga tu kwa simu yangu vile na nyumba bwana, tulisema ile pesa ulilipa si ya miezi 3, ile ilikuwa ni mwezi mmoja na hujatuma pesa kutoka ile time.
Mm. Lakini nilikuwa nikuone. Hata wakati nilikuwa nazungumza na wewe nilikuwa nishamwambia kidogo nina mazungumzo na wewe, so nitakuona.
Mm. Eh. Hapo haina shida.
Changamoto ilikuwa studio, tukupata studio.
Studio mpangane, kama ni
Mm.
Mimi
hiyo wiki ijayo ukiweka hiyo pesa muende tu kwa namba yangu, kwa namba yangu.
anaweka kwa nani? Kwako? Na uweke za kukata pia, zile za kutoa. Juu wewe unajua utakatwa.
Uweke 500 ya kutoa juu 15,000 ndio si unajua unafaa utoe na pesa mingi. Eh bwana, hapa Kenya unajua studio zetu si kama za huko kweli bwana.
Na soda yangu.
Ai, kwa mara ya kwanza baba mwenye nyumba amenifanyia dili la maana sana.
Na soda yangu. Hey.
Eh.
Yaani kumbe si mara ya kwanza naingia hapa nilikuchukia kwa sababu mm.
Sasa nikuambie. Unaona wewe huyo msanii wako anaitwa aje?
Steven.
Ukishikane na akina Stewan au wasanii wengine wa Meru. Unini kupiga show, kupiga kupiga. Mkienda Kimongoro huko mnapiga show.
Eh.
Tukipanda pande ile ya Ntobeto huko tunapiga show.
Mm?
Huko Nkubu bwana, wakikuona wewe Nkubu wote wanaanguka.
Mutuate. Na Mutuate.
Ah, kwanza mtu ati.
Sasa unajua mi nina nyimbo fulani hivi inanipush ya Kitanzania, ni
Mm. Eh.
Mm.
kilugha kidogo.
Gani?
Najua mnaweza msielewe,
Mm.
Mm.
lakini ni kilugha
Eh.
Eh.
inaenda hivi. Ah, nivyatangishi nivenga nkola kitonga ndoyoletelekesa ume uyomene utonga ulijifanya mwana badoti kiulionga kama mti wa mpapai sifai kuni sifai mbao na bado wananisaka kama rangi ya dhao chozi langu haliwezi enda bure ndani ya maji nishakuwa mpambanaji nalinywea ndani ya uji.
Eh. Hey, hey, eh. Eh.
Mi napenda kuimba ujue.
Eh.
Kabla niende studio lazima nipige tizi hii mistari. Watati. Eh? Mistari inaenda aje bwana? E, ute mbitie te munyanya. Mundosi mbitie kwa. Rwari nkamurire kwa. Ai, mimi ni mnoma bwana. Na mwekuroke akaokwa. Biro ciake cionthe ciakwa. Ah, hii mistari wacha niweke vizuri bwana.
Moja.
Ah, habari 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 Pastor Kailanya.
Bwana asifiwe.
Asifiwe sana baba.
Bwana asifiwe.
Wewe kaa hapo, kaa hapo, hufai kuingia kwa hii ploti.
Kwa nini bwana?
Eh?
Kwani tumekosana bwana?
Hatujakosana, lakini nilipewa strict instruction ni landlord. Sababu ile mambo ilitokea hapa.
Ilitokea lakini
Ngoja. Unakumbuka ulikuya ukalala kupaka mama Takisa mafuta ukapatikana kwa soo asubuhi.
Hakuna shida.
Eh.
Sasa sitaki tuongelee ile maneno yalipita.
Eh.
Nataka tuongelee ya saa hii.
Sasa unajua siwezi kubali uingie sababu ile mambo ilitendeka baba.
Sitaki, sikuwa nataka kuingia sana. Hata nikiwa hapa tunaweza ongea.
Eh.
Unajua usiku nikiwa katika ndoto, yani nikiwa nimelala katika ndoto, Mungu amenionyesha ya kwamba wewe una kibali ya kuimba, wewe ni msanii.
Eh. Eh. Eh, baba. Eh. Uliota hiyo ndoto tena?
Sasa siku ingine nimekuja hapa nikapata wewe ni mwimbaji.
Na hiyo ndio mara ya pili umeota na mimi nikiimba. Eh.
Na nikapata live live unaimba, nikajua kweli hata apostle maono yake, yani unabii wake sio uongo.
Eh. Ni ukweli hapo. Kwa hivyo hiyo ndoto talent yangu ni ukweli ni?
Yeah. Mpaka nimeota umefanya collab na Rose Muhando na Kibara.
Eh.
Sasa
Kibara, Rose Muhando. Eh, tuendelee.
hao wasanii wakubwa wakubwa kwani wajui?
Na wajua sana.
Ambao Mungu amewapaka mafuta, wamekuwa wasanii tajika kabisa. Sasa akaniongelesha tena kwa ndoto, akaniambia nikuje mpaka hapa kwa sababu wewe ni mwaminifu wake.
Eh. Eh. Eh.
Nifike hapa tuongee na wewe.
Yee, amekuleta masaa ile inafaa.
Na nimekupata. Sasa nataka tufanye dili, na ni dili iko na pesa.
Yee, baba. Eh. Eh.
Na ni dili iko na pesa.
Kama iko na pesa ni hesabu ndani hiyo ndiro baba.
Nataka tuchoree landlord.
Eh.
Tuchoree landlord nipate kanyumba hapa.
Eh.
Tuwe tunafanya ibada.
Ye. Lakini saa hii mambo itakuwa ngumu sana.
Every Wednesday, yani Jumatano na Saturday.
Eh. Eh.
Ndio Sunday huwa unapata 500 yako
Eh. 500 kwa siku?
kwa simu.
Kwa simu?
Every Sunday, sio kila siku.
Ongeza kakitu mrume nawe. Eh.
Nitaongeza, lakini sasa tutafanya aje?
Eh.
Kwa sababu kuna mahali nataka kuelekea saa hii.
Eh.
Ndili ikuwe ndili.
Eh.
Ndili ikuwe nini?
Ikuwe ndilo.
Ndili ya pesa bwana. Kwani hupendi pesa?
Ai, napenda pesa kuliko hata maisha yangu.
Sasa ni nini unabageni nini unabageni tena bwana?
Eh.
Sasa iko hivi.
Sasa.
Kesho akiwa nitakuja.
Eh.
Na nikikuja nataka tumpigie ndili.
Eh. Eh.
Tumpangie, nikupatie simu yangu.
Eh. Eh.
Nitakupatia simu ya?
Simu yako.
Nikupatie pin ya M-Pesa.
Eh.
Nikupatia pin ya M-Pesa.
Eh.
Nayo ni 3322.
3322. Eh.
33 what?
22.
33 what?
22.
Utamwekea thao moja.
Eh.
Unaona ile wakati namuombea iingie iring kwa simu yake.
Eh. Kwa simu yake ye.
Kwa simu yake.
Eh.
Sasa utamtumia thao moja.
Eh.
Utamtumia thao
Dhau moya. Dhau moya.
moja. Sasa hiyo thao moja ukimtumia itakuwa ni ile pesa namuombea apate from a known number.
Eh. Nimekusika Apostle Kailanya.
Umenielewa?
Ngoko wata ndakulikio baba.
Niache sasa hata amini.
Ataamini kabisa Apostle Kailanya.
Si ataamini kabisa.
Kaburu buru.
Atanipatia kanyumba. Kwa hivyo tutakuwa tunafanya maombi hapa.
Eh. Eh. Na amepata pesa kwa simu sababu ya maombi.
Nafanya kazi. From a known number.
Eh, from Kailanya kula tano baba.
Acha nikule tano. Sasa hiyo ndili kesho akifika unipigie simu.
Eh. Eh. Lazima nikupigia simu mara hiyo hiyo.
Kesho akifika ufanye nini? Nikuje tufanye hiyo deal, anipatie kanyumba. Akinipatia kanyumba hapo, unajua hata wale watu naombea, unajua wanaweza kuwa nakupatia kitu bwana Sonja.
Sababu nimeonanisa na Apostle Kailanya anaombea mtu pesa inaingia kwa simu.
Mtu ana si ndio, mtu akikuja akiulizia ni wapi naweza pata nabii wa ukweli, mwambie Pastor Kailanya hapa.
Eh.
Nilisema nitakuwa nakupatia nini? 500 kwa
500 kila Sunday.
kila Sunday.
Eh.
Alafu kadhao kako saa hii siwezi nikaenda nako, unajua mimi ni mtu wa Mungu na napenda kuongea ukweli tu.
Eh. Wewe ni mwaminifu sana. Wewe ni mwaminifu sana Apostle.
Ukweli mtupu. Soma ile namba yako.
Eh.
Anaombea kila kitu inakuwa swali kabisa.
Ukiwa na njaa unasifa bila kukula. Eh.
Sasa soma namba yako ya simu nikuwekee hiyo thao.
07 02 366.
07 02.
Naingia kwa plot ni kama ni soya kanjo.
Nimeitwa.
Umeitwa na nani?
Ah, weto.
Kuja sasa nikwambie.
Mbona huyu ako na hasira hivi bwana?
Sasa hiyo si hasira, hiyo ni furaha.
Eh.
Unajua sasa mimi leo nimeamua sasa nafanyia kale kajamaa revenge.
Eh.
Kale kajamaa unajua nikaletea demu ile siku akakunipea pesa.
Aha. Aha.
Leo nimekaletea mwingine asubuhi, si umeona hapa?
Eh.
Sister amenikausa. Sasa mimi nimeamua leo namletea kila demu mwenye mimi namjua. Naenda nikimletea wote. Sasa nikitoka hapa naendea mwingine. Leo lazima nifanye revenge.
Kwani umeambiwa bibi yake nini?
Mimi sasa si nimemwambia mwingine ako ndani. Akawa hii ni revenge. Mimi siwezi kataa kulipa pesa alafu na nikatae kurevenge. Mimi sio tonga, mimi sio gya.
Sasa wewe, hii plot ikiwaka moto hapa maswali mimi ndio nitaulizwa.
Eh? Si mambo na huyo kuwaka moto.
Eh?
Si nataka sasa waende wapigane huko wajue nani mshindi. Kakipigwa, unajua katapigwa, unajua kanajifanya, unajua katapigwa.
Unajua juzi juzi umeleta mtu wazima feki hapa Aringwe stima iko na maswali yote ilirudi kwangu.
Siapigwa akufe hata afufuke. Mimi siwezi, I am not answerable. Wewe ndio sijui.
Wewe bwana mtu
Wacha niendee mwingine haraka haraka, alafu nikuja niendee mwingine. Nataka wakutane wote huko.
hakuna mwingine ataingia hapa bwana, unacheza na kazi yangu wewe bwana.
Mayunda.
Wewe.
Fungua. Eti nani nasikia kuku ndani?
Hakuna mtu hapa ndani.
Ah, songa ni nini?
Relax, relax.
We, hadi sijui tunasumbuania nini.
Relax. Usiingie.
Songa. Unajua hadi nashindwa nini tunabishania?
Ah ah. Si kwanza watu ongea.
Watu wanaongea nini? Ebu.
Hii ni explainable.
Ni unataka kuexplain? Ah.
Sasa si watu ongea, watu ongea.
Eti ni relax. Tunaongea nini?
Watu ongea.
Nimesikia eti kuna mwanamke umeingisha huko.
Relax. Hakuna mwanamke hapa.
Songa. Eh.
So, amekuja kunitembelea kutoka Nairobi.
Mwanamke mwingine unamleta kwa nyumba yenye nalipa rent.
Mwanamke mwingine aje? Niambie what is happening. Si mtu usikiza.
Mm.
Relax sasa. Hapa mwenye ako hapa ni kazini yangu.
Eti songa songa.
Please.
Kwanza unakumbuka uliniomba 30K. 30K ulipeleka wapi? Ukaniambia tunaenda kufungua biashara. Biashara ni hii huku ndani. Nakwambia utoke. Hii ndio biashara.
Na, so umesikia hiyo pesa?
We hadi umesahau mali nilikutoa, si ndio?
Aya, ulinitoa wapi tena? So sasa si nyamaze.
Ah ah. So zilikuwa za kujistarehesha na wanawake wengine.
Hiyo ilikuwa ya biz. Hiyo ilikuwa ya online biz.
Songa.
Kwani online pesa utoka na siku moja?
Sasa huyu mwenye kuku ni online. Ehe, huyu ni online.
Huyu ni kazini yangu, huyu ni kazini yangu hapa. Please.
Kazini yako ni aje mnaingia na kazi yako unafunga?
So relax. Relax.
Ni relax nini? Nakwambia unasikia kusonga ama usongi?
Sasa si watu huongea.
Ama ni masikio una?
Relax. Hii story unapeleka far sana. Kwanza mbona unakuja na surprise?
Eti nakuja na surprise. Kwani nafaa kutuma invitation card ama? Ebu toka.
Relax. Relax.
Songa.
Hii ni story tunaweza ongea.
Ah ah, tuongee.
Sasa ukiingia itakuwaje? Na ukiingia ufanye nini?
Mimi nataka kujua nani ako huko.
Sasa juu umenilipia nyumba mwezi mmoja, ndio unataka kupiga kazini yangu?
Ah.
Juu umenilipia nyumba mwezi mmoja.
Kazini yako mwanamke.
Kwani mtu hakunanga kazi dem?
Mbona umefunga?
Mtu ananga kazi dem?
Mbona uniruhusu niingie?
Juu umekuwa na hasira unataka kumgonga. Hautaki kujua ni nani. That's my cousin. Na twende tuongee hizo story huko, si hapa.
Hakuna kuongea, songa. Ni nini wewe? Tunabishania nini kwanza?
Come on.
Unajua utaama.
Kuja, lazima tubonge hii story.
Ebu ache usiniguze. Ni nini?
Si tuongee hii story. Underwear wanasema nilikuwa namnunulia maunderwear nini nini. Relax.
Songa ni nini?
Ah ah.